Mnaenda kucheza na watani zenu, wazee wa majini wanasema hivyo, hamuogopi majini au kwa sababu na nyinyi mshaenda Zanzibar huko ya chuma majini?
Kwa kweli wenzetu wamejaliwa, wana vitu vingi. Kwanza wana timu nzuri kama wanavyosema, na pia wanamiliki majini, pia na mashetani wapo kule. Kuna watu wanasema shetani wa Yanga.
Shaona?
Unasikia? Kuna mtu anaitwa shetani au mzee wa adi.
Ndio shetani mwenyewe wa Yanga.
Mzee wa adi chafu. Shetani wa Yanga, mzee wa adi chafu. Ushaona Simba kuna mtu yote? Huwezi kuona Simba tuna watu ajabu ajabu, tuna mtu anaitwa shetani.
Kwa maana hiyo hii nayo inakupa hofu, watu wana vitu vingi.
Shetani kama shetani. Wao hata wao na mashetani, wao na nini, sisi mimi naamini kama Kinyago mpira wa tarehe 20 utabadilika. Simba hii inaonekana inachechemea. Nadhani kama kikosi, kama benchi la ufundi, kama uongozi wa Simba wameona tatizo lilipotokea ndani ya hizi mechi 3-4, na wachezaji wenyewe mmoja hadi mwingine, kutokana na sisi mashabiki tu hivyo kwa tunawalalamikia, tunatolea chachu kila siku kwenye media, nadhani wametusikiliza. Kama hawajatusikiliza wachezaji wa Simba, basi watakuwa wao ni viburi wachezaji wa Simba. Mimi naamini kama Kinyago watakuja kivingine. Wameenda Zanzibar, hawajaenda kutalii. Endapo tutakubali kufungwa na Yanga kwa mara nyingine, nitaamini kama hichi kweli hiki ni kikosi kibovu cha Simba.
Zanzibar inawapa ujasiri Zanzibar hii.
Nitasema
Au na nyinyi ndio mmeenda kuchuma majini, shindani shindani.
hapana, yani Zanzibar kwa kweli, Zanzibar ni sehemu yenye utulivu. Kwa hiyo hapa pia utulivu upo, lakini kama Zanzibar ni sehemu, eneo la watalii lile. Kwa hiyo kule hakuna mambo mengi. Uongozi hawajafanya makosa, Benchika hajafanya makosa kupeleka kikosi kule. Kweli tulienda kwa mara ya kwanza tukapoteza na Al Ahly, timu kubwa ile sana. Tukapoteza tu baada ya kutoka kule. Na safari hii naona uongozi pia umeamua kupeleka kikosi kule ukatreni walau hizi siku 2-3, waje wakiwa wamejikamilisha. Kwa hiyo mimi kama Kinyago Tabata, yeah. Na
Imeonekana wakienda Zanzibar kuna matunda yanaonekana. Tumeliona hilo katika mechi ya Al Ahly, hawajapata matokeo chanya.
ya Al Ahly.
Sasa safari hii wamerudi huko huko, kulikuwa na haja pengine unafikiri ya kwenda kule tena? Safari nyingine
Basi mimi umuhimu wa kwenda kule Zanzibar nitauona tarehe 20 kama kweli walienda kutafuta chochote au walienda kuuza sura kule Zanzibar. Ila naamini hawajaenda kuuza sura, hawajaenda kutalii, wameenda kufanya mazoezi. Tarehe 20 wakija wana Simba, wachezaji wakija watakuwa kama watoto wadogo, yani watakuwa wananyumbulika. Kama nitaona bado kuna ugumu, kwa kweli niko tayari kusema wachezaji msimu huu wakati hata mshahara miezi mitatu mitatu kila mchezaji, kama wataruhusu tena tufungwe na mtani. Mimi kama Kinyago siko tayari tena kuruhusu kufungwa na mtani.
mtasambaratisha timu Kinyago.
Yaani mimi nakwambia sipo tayari kufungwa tena na Yanga kwa mara ya pili. Jinsi gani nitawashangaa sana, nitawashangaa sana wachezaji. Tukiacha kwanza viongozi, wachezaji ambao wamechukua, wamekatishwa, wamevunjiwa mikataba kwenye klabu zao, wameletwa kwenye klabu ya Simba, waje wawakilishe Simba. Kama wanashindwa kuipambania Simba, tumekosa vitu, vikombe vidogo, vikombe ambavyo vya awali tumeshavikosa. Na sasa tuje tufungwe tena Yanga, itakuwa wametukosea sana, wametukosea sana. Japo ni mpira, lakini hata kama mpira, kipindi cha kwanza mtu umekufa 5, kipindi cha pili tena uje kufa na huyo huyo. Hapana, mimi naona kama Kinyago Tabata wachezaji wa Yanga ni wazuri na wa Simba ni wazuri, ila wachezaji wa Simba wamekuwa wazembe, wanataka wawe namba 2, Yanga wawe namba 1. Wao wenyewe hata uchezaji tu unawaona wanaonyesha kama wawe namba 2, Yanga wawe namba 1. Kwa hiyo mimi sijaipenda ile, naomba wachezaji wa Simba wakapambane. Sisi mashabiki tunaumia tukiona wao wanacheza ovyo, Wanacheza pasipo na malengo, tunaumia sana.
Kinyago.
Kwa hiyo mimi kama Kinyago naomba wachezaji wakiingia, kila mchezaji atakayepata nafasi akaipambanie Simba. Tunataka mchezaji akacheze mpira. Wachezaji wa Yanga wanakabika vizuri sana. Huyu Aziz Ki huyu ambaye kila msimu anatuadhibu Simba. Mimi nashangaga wachezaji wa Simba. Wana huyu Aziz Ki,
Lakini anawazibu wengi, sio Simba tu.
anawazibu wengi hapa ligi yetu hii, hii ligi yetu hii wanashindwa kumtumia vizuri Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini bado naweza akasema mchezaji wa kawaida. Kulikuwa kuna beki mmoja anaitwa Yondani, ni hatari sana yule beki. Yanga walikuwa wamepata beki hatari. Beki Yondani alikuwa kubali akuruhusu upite.
Lakini kumbuka huyu unayemzungumzia amewasumbua hadi CAF, amefunga magoli dhidi ya CR Belouizdad, lakini pia akafunga na goli ambalo lilizua utata dhidi ya Mamelodi.
Naamini Aziz Ki mchezaji mzuri, lakini ninachosema kutoa nafasi kwa wachezaji wetu kwenye ligi yetu ya hapa. Aziz Ki hajaja jana wala juzi, tayari wameshamjua, wanajua Aziz Ki mikimbio yake, akiwa na sehemu gani anakuwa na hatari, wapi anakuwa na hatari. Kwa hiyo Wanashindwaga kumkaba kwa wakati. Mimi naona ni uzembe wa mabeki wetu wa Tanzania wote kwa ujumla kwenye ligi yetu. Aziz Ki na hata makipa nao wana changamoto yao, ni uzembe. Unamjua Aziz Ki akiwa kwenye 18 anakuwa jinsi gani wa hatari. Kwa hiyo unajisahau, unaacha goli, unakuwa mbele, Aziz Ki anakutungua tayari, umesharuhusu goli, umeshafungwa tayari. Kwa hiyo mimi naona uzembe wa mabeki. Aziz Ki huyu akiamua kama kweli mabeki kama yule wakiwa kama yule Yondani hatari. Yondani alikuwa hakuachi upite wewe, lazima kuvunja hata mguu.
Kinyago, kuna sentensi umeizungumza sasa hivi ni kama umekuwa shabiki au mwanachama wa Simba tofauti kwamba pengine kama Simba atapoteza mechi inayokuja utawatupia lawama wachezaji tofauti na wengine ambao wanaenda moja kwa moja kwenye uongozi na wala sio wachezaji.
Ndio. Naam. Yeah.
Kinyago,
Mimi naona yote kwa ujumla, lakini chachu kwanza mimi kama Kinyago nataka mchezaji mmoja mmoja aonyeshe, kwa sababu kama wewe unalipwa mshahara mzuri, umevunjiwa mkataba kwenye timu yako, kwa nini usipambanie timu yako? Kwa nini usipambanie? Kama una shida na kiongozi yoyote, uonyeshe hizo tofauti, lazima uziseme hadharani kwamba jamani, mimi cheza mpira kama mcheza mpira, fanya kazi yako ambayo imekuleta Simba Sports, alafu onyesha dalili kwamba bana, mimi kiongozi fulani na shida naye. Sisi tutakupokea, tutajua na uongozi pia watajua, lakini sio mchezaji unachukua mshahara mkubwa, pesa unachukua karibu milioni 25 30, alafu unakuja kuuza sura tu, unacheza mpira ambao hauna mipango. Mwisho wa siku tunakuja kukuacha, tunapoteza hela zetu bure, tunaenda kusajili mtu mwingine tena ambaye mgeni, ligi haijui, tunakuja kuanza kumpa tena walau mechi 3 4 5 za kumsoma. Kwa hiyo mimi naona ni upotevu wa hela. Naomba kila mchezaji ambao umeona umesajiliwa na Simba Sports ukaitumikie Simba. Sio Simba tu, timu yote hapa Tanzania ukiwa umesajiliwa ukaitumikie timu yako. Acha kucheza mpira wa kuogopana.
Kinyago pengine Kinyago na waraumu wachezaji wa Simba sana, pengine huenda vile wanavyocheza ndio uwezo wao pengine.
Yanga nakabika vizuri kabisa. Hapana, mimi naamini Simba, wachezaji wa Simba wana uwezo mkubwa. Tena naweza nikasema mimi nawaamini kupita wao wanavyojiamini, kwa sababu kutokana na takwimu zao ambazo huko walikotoka na hapa kwetu toka wamefika, wanachotuonyeshaga hapo awali. Kwa hiyo naona kuna mapungufu ambayo yanafeli baina ya mchezaji mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo wachezaji wenyewe,
Kwani kuna wachezaji unawaona pale Simba kwamba hawajitumi?
wachezaji wengi tu wanashindwa kucheza kitimu.
Wachezaji gani hao nao?
Wengi tu, nikisema wengi niamini ndugu mtangazaji, mwanahabari, kwamba yani timu nzima, wapo wanaopambana kama wakina Luis Nixon wakipewa nafasi, wakina Mwamba Lusaka Chama, wakina Kibu Dennis.
Kwa timu nzima sasa, timu nzima haichezi.
Kibu Dennis anacheza mpira, anatumia nguvu nyingi, lakini kwenye finishing anakuwa naye ana shida. Kwa hiyo kama Kibu Dennis nishamzungumzia hapo awali kwamba Kibu Dennis ukishafika kwenye 18 wala uwe una utulivu, usio unapiga mipira ambayo haina maana juu, unakosa kosa nafasi ambazo hazina maana. Nishamzungumzia, naona kidogo ameanza kuja anabadilika Kibu Dennis. Lakini kama wachezaji wengine mimi nilikuwa naomba wacheze kwa timu. Kama beki wangu Inonga ni beki mzuri sana, lakini saa hizi anakuwa na makosa ya hapa na pale, anakuwa ana utani kwenye game ya muhimu. Kwa hiyo mimi naona kama wachezaji wajitahidi kucheza kitimu, wajitahidi kukaba kwa wakati, tunafika sehemu nzuri. Na wachezaji wa Simba mimi naamini ni wazuri kabisa, sema wanapenda kushika nafasi ya pili, Yanga awe nafasi ya kwanza. Wakati mimi kama Kinyago naona na uwezo kabisa, yani wachezaji wakiamini, wakijiamini, Yanga anaweza akashika nafasi ya pili au ya tatu. Lakini kutokana na Yanga kashaona huyu Simba nikiamua kumpekea pressure anakubali, yeye yuko tayari kuwa namba 2. Yanga anajifungia tu magoli anayotaka matano, akimwokota mwingine tena anampigia hata 7, wengine sio na watano, waliopigwa 5 ukiachana na mimi wako wengi. Kwa hiyo wao wengi nao waishaangalia hii, kumbe changamoto ni changamoto ya timu yetu, yani ligi yetu kwa ujumla wachezaji hawako serious, hawako serious.
Sasa huoni ni timu ambazo zilikuwa
Kwa sababu nikisema hawako serious, timu ya Yanga imeshaonekana yenyewe ndio giant hadi sasa hivi, yani ni mbabe wa hapa Tanzania. Kwa sababu
Kinyago, nataka kuniambia wachezaji ambao hujawataja ndo hawajitumi Simba?
yani mimi nakwambiaje ndugu yangu, wachezaji wanacheza lakini hawaonyeshi wanatafuta nini. Yani wanacheza ili mradi haya dakika za mpira unaisha, wanapeana mikono wanaondoka. Wao hawajui sisi tumeyapokeaje hayo matokeo yao, hawaangalii. Kwa hiyo mimi kama Kinyago naamini kabisa wachezaji wa Simba wana kitu, lakini hawanashindwa kujiamini. Wakijiamini wanaweza. Kina Kanuti alikuwa mzee wa kadi kila mechi. Sasa hizi naona kadi zimepungua, anakuwa naye anapunguza ile kujiamini kwake. Kanuti ulikuwa upiti, yuko tayari hata kupiga mtama uende, lakini sasa hizi kashazoea timu, kashazoea ligi pia, kwa hiyo anakuwa naye ana hofu hofu. Wakina bwana Kapombe, mikimbio ya Kapombe sasa hizi inapungua. Kapombe alikuwa akikaa kule akianza kupeleka pressure, anapeleka pressure kweli hadi timu pinzani wanapata wasiwasi. Lakini sasa wachezaji wanakuwa kama watu, ndio maana wanaishia kusema wachezaji wanazeeka. Tukifuatia wachambuzi wetu wa Wachambuzi wetu wa hizi media kubwa kubwa tunawasikiza kila siku, wanasema Simba, wachezaji wa Simba wamekuwa unga. Sasa kama wewe mchezaji wa Simba unajua kabisa kwamba bana fulani anasema wewe unga, na unatakiwa ujitathmini. Kukwambia wewe unga sio kwamba wewe mbovu sana, anakupa chachu leo na kesho ukikutana na mechi nyingine upambane uonyeshe kwamba una kitu gani. Lakini wachambuzi wanaishia kuambia wachezaji kwamba wachezaji wa Simba saizi hawana kitu, hawajiamini, hawapambani, nawe kweli hawapambani kweli.
Pengine hizo kauli za wachambuzi mwenyewe binafsi Bwana Kinyago unakubaliana nazo kwa asilimia ngapi pengine?
Mimi naona kama wachambuzi wanavyozungumza, kama wachambuzi wengi sana wanaizungumzia Simba kwamba wa Simba kweli hawajitoi, na kweli na wakubali kwamba kweli hawajitoi. Wachezaji tunawaona hawajitoi. Wachezaji wangekuwa wanajitoa, mbona mimi sidhani kama kuna mshabiki wa Simba ambaye hapendi Simba yake ifanye vizuri. Wote tunapiga kelele Simba yetu ifanye vizuri, lakini wachezaji wanakuwa kama wamefumba masikio, yani hawatusikii.
Labda pengine na umesema kwamba wachambuzi wanachokizungumza unaungana nao. Pengine hii inakupa hofu sasa pengine kuelekea mchezo huu, ni kama kitafanyika kama kile kile ambacho unachokisema kila siku kinaweza katokea yale yale ya tarehe 5.
Yaani mimi kama mimi naamini wachambuzi wanavyotoa mazungumzo makali ya kabisa ya kuumiza, kwa sababu mimi waga nikisikia tu wachambuzi wanavyoelezea naumiaga kwamba hivi mimi kama mimi nasikiliza hivi wachambuzi, je, hao wachezaji hawasikilizaji au hawasikilizi wachambuzi wanachosema, hawafuatilii michezo? Inakuwaje kama leo kama wafuatilii, na maana mechi hadi mechi wanacheza hivyo, mechi hadi mechi wanacheza hivyo, mipira mingi inapotea, pasi nyingi zinapotea, wanafika kwenye 18 wanakuwa hawana uhatari, mipira inayopigwa kwa golikipa ni midogo ambayo hata mimi Kinyago naweza nikadaka, mipira ambayo hata mtoto mdogo anadaka, ni shuti ambayo linakuwa halina uhai. Kwa hiyo mimi nawaona wachezaji wa Simba wana nguvu za kutosha, sijui kuna kitu gani, sijui kuna mchawi gani ambao wamepita hapo. Mimi naona wajiamini, wajiamini, watuonyeshe mashabiki. Kama semaji la CAF wameshafanya kazi kubwa kiasi kwamba hadi saizi amefikia hatua kusema kauli kwamba jamani, atakayekuwa na moyo aende Lupaso akashangilie klabu yake ya Simba.